Karibu ndugu mpendwa kwenye chaneli yako pendwa kabisa ya DMendTV. Kipindi hewani ni kilimo, tuweze kufahamu kilimo cha fenesi, namna gani ya kuweza kulima kilimo cha fenesi kibiashara zaidi ama kwa faida kubwa ambayo unaweza ukaipata kutokana na kilimo hichi cha fenesi. Kwanza, kilimo hichi cha fenesi ni moja kati ya kilimo ambacho kina manufaa makubwa sana kwa mfanyabiashara, hasa zaidi akijikita katika kilimo hichi kwa nia na lengo la kuzalisha ama kutengeneza faida kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kupitia tunda ambalo ni fenesi unaweza moja kwa moja ukajipatia faida, hii ni kwa kuenda kuuza sokoni ama kupeleka sokoni kwa ajili ya biashara zaidi. Fenesi ni moja kati ya zao ambalo ni maarufu sana, lakini pia ni tunda ambalo ni tamu sana, huwa linakuwa na ladha nzuri sana mdomoni, lakini pia linapendwa sana na watu wengi tofauti tofauti duniani. Kwa hiyo ni moja kati ya kilimo ambacho ukikifanya kinaweza kikakupa manufaa kwa mazingira yako, lakini pia hata kwa sehemu ambayo unapatikana kwa ajili ya kuweza kujitengenezea faida kubwa zaidi. Hali ya hewa ambayo ni nzuri zaidi kwa zao hili la fenesi ni mazingira yale ambayo kunaweza kukawa na baridi iwe ya chini sana au kuwe na joto ambalo linaweza likafikia hadi centigrade 48, na ni zao ambalo lina uwezo wa kuvumilia joto ama baridi ya chini kabisa. Kwa hiyo mazingira haya yote mawili liko vizuri. Lakini pia udongo ni udongo ule ambao unaweza ukawa ni watifutifu ama udongo ule ambao unaweza ukawa ni mlaini ama tunasema udongo ule mweusi ambao unaweza ukawa pia una mbolea asilia kabisa. Kwa hiyo huu unastahili vizuri kabisa zao hili la fenesi, na zao hili linaweza likastawi vizuri ama kukua vizuri katika mazingira ya namna hiyo. Kwa hiyo ni moja kati ya zao maarufu sana, lakini pia mazingira yale ya nyanda za juu kaskazini na baadhi ya maeneo ya nyanda za juu kusini, ni zao ambalo limekuwa likilimwa ama tunasema wengi wamekuwa wakiweza kulipanda kama sehemu tu ya miti ambayo inaweza ikawa ya kupumzikia kama kivuli, lakini inawasaidia sana kuweza kutengeneza faida, kujipatia matunda yatokanayo na zao hili la fenesi. Kabla hatujaingia shambani, inatakiwa kuweza kuandaa mazingira ya kupata mbegu ama miche. Kwanza kabisa, kama utakuwa una mbegu, mbegu hiyo inatakiwa uweze kuanza kuipanda katika mazingira ya kitalu, na utaipanda kwa utaratibu ambao unaweza ukawa ni mzuri zaidi, kwa kuchimba vimashimo ambavyo vinakuwa ni vya wastani katika kitalu chako ambacho utakuwa umekitengeneza kwa mfumo wa meza ama kwa mfumo kama vile kakitanda fulani hivi, kisha utapanda. Lakini pale juu haushauriwi kuweza kufunika kitu chochote. Tumeshazoea kwamba vitalu vingi tunafunika kwa majani pale juu ama tunafunikia kitu pale juu. Sasa kwa mbegu hii ili iweze kuota vizuri ama iweze kustawi vizuri, haitakiwi uweze kufunikia kitu chochote pale juu ili kuweza kuiruhusu iweze kuota vizuri, lakini pia isiweze kudhurika ama kuoza pindi ambapo inakuwa kwenye ardhi. Kwa hiyo hata kama ni kitalu ambacho unahitaji kuweza kufunika, basi hakikisha tengeneza mazingira ya kichanja ambacho kitakuwa kiko juu juu sana, ama tunasema kitakuwa na umbali kidogo, ambacho kitakuwa juu kwa ajili ya kuweza kuhakikisha tu labda unapunguza wastani wa jua ambalo linaweza likawa linamulika pale chini. Lakini pia hakikisha wakati ambapo umepanda hizi mbegu, maji yasiwe ni mengi kupitiliza, yawepo maji ambayo ni wastani. Utakuwa unamwagilia kila baada ya siku moja. Kila baada ya siku moja unakuwa unamwagilia, kuwepo na maji ambayo ni wastani. Na miche hii ikishajitokeza ama ikishaota, basi moja kwa moja baada ya miche hii kuweza kufikisha majani kuanzia 5 hadi 6, unaweza ukafanya utaratibu wa kuhamishia shambani. Na shamba lako inatakiwa uweze kuwa tayari umeliandaa katika mazingira ambayo yanaweza yakawa ni mazuri zaidi. Ondoa uchafu wote, ondoa magugu, safisha vizuri shamba. Lakini pia kama unajua kuna magonjwa ama kulikuwa kuna hali fulani ambayo sio nzuri nyuma huko, basi hakikisha shamba hilo unalitengenezea mazingira mazuri zaidi. Na utaandaa mazingira ya mashimo. Mashimo hayo utaweza kuyaachilia umbali wa mita 7-7 kila shimo au mita 5 kila shimo, na hapo ndipo utakapoweka mbegu ama ndipo utakapoweka mche wako ambao kimsingi unakuwa ni wa mfenesi. Kwa hiyo hakikisha unaruka nafasi hii kwa ajili ya kuhakikisha kwamba pia tunaweza kupanda miche ya kutosha katika shamba letu. Inaweza ikawa ni hekari moja, lakini pia ni vizuri zaidi ukaweza kufanya kitu kinachoitwa intercropping, yani inamaanisha unachanganya mazao. Ndio unakuwa na miche yako ya mafenesi mle ndani ama unakuwa na miti yako ya mafenesi, lakini kwa wakati huu unachanganya na mazao mengine, hasa zaidi.
Mazao kama vile maharage unaweza ukawa unapanda, mazao kama vile mahindi unaweza ukawa unapanda mle, lakini mazuri zaidi ni yale ambayo yanakuwa ni jamii ya mikunde, kwa sababu mazao haya ya jamii ya mikunde kama vile maharage, inaweza ikawa ni beans, inaweza ikawa ni soya, ni moja kati ya mazao ambayo huwa yanakwenda kuongeza rutuba zaidi kwenye udongo. Sasa ili udongo wako uweze kuwa vizuri zaidi, basi hakikisha unafanya intercropping ya mazao haya, ama tunasema unachanganya miche yako hiyo ya miti hiyo ya mifenesi, lakini pia unapanda na maharage ama jamii ya miharage ndani yake kwa ajili ya kuhakikisha tunaongeza mbolea ya kutosha katika udongo, lakini pia kuweza kuongeza hewa ya nitrogen ya kutosha katika udongo. Kwa hiyo baada ya kuhakikisha kwamba umepanda vizuri miche yako, kwenye swala zima la upaliliaji ni kwamba utahakikisha kwamba tu majani hayaotiani ovyo ama hakuna mazingira ambayo yanaweza yakawa ni ya masalia ya magugu maji, kwa ajili ya kuweza kuhakikisha tunatengeneza mazingira safi ama mazingira mazuri, mmea wetu uweze kuota vizuri ama mfenesi wetu uweze kuota katika kiwango ambacho kinahitajika. Lakini kabla hujaweza kwenda kufanya upandaji wa mifenesi yako, hakikisha umechagua mbegu ambayo inakuwa ni kubwa ama ile mbegu ambayo ni bora kabisa. Hii itakusaidia sana, lakini pia hii itafanya zao letu liweze kuota kwa urahisi ama kwa wepesi zaidi pindi ambapo tunalipeleka shambani. Lakini pia zingatia swala zima la mbolea. Mbolea ambayo inahitajika iwe ni mbolea asilia, inaweza ikawa ni samadi, lakini mbolea unashauriwa sana kuweza kuongeza kila baada ya mwaka mmoja ukishapita. Yaani kama ni mbolea hizi ambazo zinatokana na viwanda ama ambazo zimezalishwa viwandani, basi hakikisha unavuka kila baada ya mwaka mmoja ndipo unakuja unaweka tena mbolea. Na hii ni kwa sababu zao hili halihitaji sana mbolea nyingi sana kihivyo. Yaani ni zao ambalo linaweza kustahimili mazingira mengi, yawe ni magumu, kuwe kuna baridi sana, kuwe kuna joto sana. Ni mazingira ambayo zao hili huwa linastawi vizuri na bado linaweza likaishi. Kimsingi tu kuwepo kuna maji ama uhakika wa maji uwepo katika hayo maeneo. Baada ya kupanda, kufanya palizi na taratibu zote, hatua ambayo huwa inafuataga ni uvunaji. Na kuvuna baada ya zao letu kuweza kukomaa vizuri, ama tunasema mti wetu kuweza kukua vizuri. Na mti unaweza ukakua hadi mita 10 kwenda juu, ama wakati mwingine unaweza ukawa ni wa wastani kabisa, na mafenesi yetu yakaweza kujitokeza kwa upande wa chini, kuanzia kwenye mti chini kwenda hadi juu, ama labda mazingira fulani ambapo matawi ama mashina atakapokuwa yanaanzia. Kwa hiyo ukihitaji labda mche wako uweze kukua zaidi ama shina lako liweze kukua zaidi, ni kwamba utakuwa unapunguza baadhi ya matawi ili mti wetu uweze kunyooka kwenda mbali zaidi. Kwa hiyo kwenye kuvuna hapa, kuanzia hatua ya maua mpaka kuja kuvuna ni ndani tu ya miezi 5. Ndani ya miezi 5 utakuwa tayari umekwisha anza kula mafenesi ama tayari umekwisha anza kuvuna mafenesi. Kwa hiyo huwa yanachukua muda mfupi sana baada ya maua kuweza kujitokeza ndani ya miezi 5 tu. Baada ya hatua ya maua inakuja hatua ya vifenesi ambavyo vinakuwa ni vya rangi ya kijani vibichi vibichi, kisha baada ya hapo vitakuwa na kuongezeka katika hali ya ukubwa, na baada ya muda fulani kupita utaweza kuvuna na kuingiza mzigo sokoni, ama tunasema kupeleka sokoni. Faida kubwa ambayo unaweza ukaitengeneza kutokana na kilimo hichi cha mafenesi inategemea sasa na ukubwa wa fenesi husika. Kuna mafenesi mengine yanaweza yakawa ni makubwa sana ukauza hadi kwa shilingi 10,000, na kuna mafenesi mengine yanaweza yakawa na wastani ukauza kwa shilingi 5,000 5. Sasa hapo unaweza ukakadiria labda kama una miche yako kadhaa mingi, labda ukawa umevuna kila mti mafenesi si chini labda ya 10, 20, basi ni hela nyingi ambayo unaweza ukaipata. Lakini uzuri, faida yake ni kwamba ukishafanya kilimo hichi cha fenesi ama ukishapanda mti wako shambani, ni kwamba utakuwa ukivuna kila baada ya miaka kadhaa ama kila baada ya muda fulani. Utakuwa ukiendelea kuvuna kwa sababu ni mti ambao unaendelea kuwepo, lakini pia ni mti ambao unaendelea kudumu miaka na miaka. Kwa hiyo inategemea na jinsi ambavyo wewe utaweza kutunza ama jinsi ambavyo utautengenezea mazingira mti huu usiweze kuathirika ama kuharibika kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo unakaa kwa muda mrefu sana, lakini pia hii inakuwezesha wewe kuweza kutengeneza faida kubwa pindi ambapo utakuwa ukiendelea kutengenezea mazingira mazuri ya ukuaji, lakini pia Pindi ambapo utaendelea kuuboresha. Kwa hiyo ni vizuri kuweza kuzingatia hilo, lakini pia hakikisha mazingira ambayo kuna mti huu basi maji yasiwe ni mengi kupitiliza, yawe ni maji ambayo ni ya wastani, ama tunasema kuwepo na unyevunyevu mwingi sana katika huo udongo. Kwa hiyo faida ni kubwa sana ambayo unaweza ukaendelea kula miaka na miaka, lakini pia ukaendelea kujipatia kipato kutokana na zao hili la mfenesi. Sasa tunakuja kwenye swala zima la magonjwa. Hakika yapo magonjwa ambayo huwa yanashambulia zao hili, zaidi zaidi ni wadudu ambao wanaweza wakawa wanatoboa, lakini pia na ndege kwa sababu kuna majimaji ambayo ni matamu yanayotokana na mfenesi. Kwa hiyo hii inasababisha sana baadhi ya ndege kuvutiwa ama baadhi ya wadudu kuweza kuvutiwa. Sasa ili kuweza kudhibiti hawa wadudu ambao wanaweza kawa ni wa kutoboa, ni vizuri ukaweza kutengeneza dawa yako asilia ya kupuliza katika mfenesi huo. Tafuta majani ya mwarobaini ama majani ya mti wa mkuyu. Hayo majani inatakiwa uweze kuyatwanga vizuri, changanya kwenye maji, lakini pia ukisha changanya yaache yakae kwa masaa zaidi ya 24, kisha kesho yake unaweka kwenye chupa ambayo inaweza ikawa ni ya kupulizia baada ya kuweza kuchuja vizuri, kisha unakwenda kupulizia kwenye mifenesi hiyo baada ya matunda kuweza kujitokeza. Hii italinda zaidi mazingira ya wadudu kuweza kushambulia mifenesi hiyo, na hii ni kwa sababu majani ya mwarobaini lakini pia na majani ya mkuyu ni sumu kwa wadudu wengi na huwa hayaliwi na wadudu wengi ama viumbe wengi. Kwa hiyo hii itakusaidia sana. Lakini pia kwa upande wa ndege, ndege hawa ni kuwadhibiti kwa kuhakikisha tu mazingira yako yanakuwa ni safi asilimia kubwa. Asilimia kubwa ya ndege wengi huwa wanapenda sana maeneo ambayo wanaweza kawa wanapata vyakula vingi, inaweza ikawa ni wadudu wadudu na vitu kama hivyo. Sasa kukiwa kuna mazingira safi, iwe ni chini ama mazingira ambayo unaishi, basi ni hakika ya kwamba utaweza kudhibiti ndege hawa kuja katika mazingira hayo, kwa sababu wanapenda mazingira ambayo kunakuwa na vitu vingi sana, pindi ambapo wakitua chini wana uwezo wa kula na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii itakusaidia sana kuweza kupata faida kubwa sana katika maisha yako yote pindi ambapo utapanda zao hili la mfenesi. Kwa hiyo magonjwa yanadhibitika kiurahisi sana, lakini pia sio zao ambalo magonjwa yanaweza yakawa yanaendelea kushambulia mara kwa mara. Nikushukuru sana, niseme asante, na nina imani ya kwamba ukifanyia kazi kilimo hichi cha fenesi kinaweza kikawa ni moja kati ya faida kwa upande wako. Na kwa hekari moja unaweza ukatengeneza si chini ya kilo 20,000. Kwa hiyo kilo 20,000 ni nyingi sana kwa hekari moja, na hizi utaziuza kwa fenesi moja moja. Kwa hiyo unakuwa unapima kilo ya fenesi huku unauza, ama ukubwa wa fenesi ndipo unauza. Nikutakie kila laheri na imani umejifunza kitu katika kilimo hichi cha fenesi, ingawa ni kwa ufupi sana, lakini na imani kuna jambo ambalo umeweza kuchomoka nalo. Ukifanyia kazi basi unaweza ukatoboa ama unaweza ukafanikiwa katika mfumo wa maisha yako kupitia kilimo cha fenesi. Chaneli yetu pendwa ni DMendTV, kipindi hewani ni Kilimo. Asante sana kwa kuweza kuwa nami, niseme bye bye.